Mungu kila mmoja kwa ajili ya siku ya leo.
Give thanks to God, every one of us.
Tushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri aliotupa.
Give thanks to God for this wonderful opportunity.
Tushukuru Mungu kwa ajili ya neema yake juu ya neema.
Give thanks to God for grace, for His glory, glorious.
Tushukuru Mungu kwa ajili ya utukufu mkuu aliotupa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ.
Tukuza Jehova, tukuze El Shaddai, tukuze Yesu wa neema, tukuze Yesu wa baraka, tukuze Yesu mwenye nguvu.
Glorify Jesus, glorify El Shaddai. Glorify Jesus for His grace. Glorify Jesus for His blessing.
Maliko parada bashandere boko balada balade boko belele mashataraba zandere bakata sota lepre zida raba kovere de bakanta raba dabai bakuza karande reba santa raba dabai malepre zita raba zoto kobele kira likabarako sata kabaraka barada lepre zata kabarato kobele kiria Mandraba sota raba shande reba katala kira leka parata sata kapala kata.
Mbona ametubania sauti hii hatusikii?
Father, thank you in the mighty name of Jesus. Thank you for you are with us, O Lord.
Asante kwa sababu uko pamoja nasi, uko pamoja nasi Mungu uliye hai.
You are with us, Most High God. There is none like you, Lord. You are powerful.
Hakuna kama wewe, una nguvu, wewe ni Mungu wa ajabu.
You are awesome, God. Makoraba shanda raba kataya.
Ate koranda masata belada asoferando sopetelia.
Lepresebezanta raba koteleba. Thank you for what you have done in our lives.
Asante kwa kile unachofanya kwenye maisha yetu.
Thank you for this ministry. Thank you for your church.
Asante kwa ajili ya huduma hii.
In the mighty name of Jesus.
Asante kwa kanisa lako katika jina la Yesu.
Liko raba shande rebokoba.
Alatabayande koparada Santo Pelando Fredenia Izada Bagadabada Esoto Perada Bagare Entapalata Levadina Asoko Pelato Sobegadia Elantabayata Lakabagaba Elantabayata Lakabagadaba Esoto Parondo Bosoto Felana Ela Sopera Koto Beshetele Zebedeba Eroko Shatadaba Eroko.
Lepre zaka raba kataraba. Leka barako shatakaraba. Leka barako sakakaria. Matoko baratelebina. Lepre zanta raba kata. Lepre zonto roboka. Mataka barako topeliba. Lepre sandalakato. Ratoko balaka sotoko bare. Maraka santa rabakata. Manteliba sata rabakopeliba. Reta sata kabana rabokosho. Father, thank you for your healing power.
Baba, asante kwa nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya kufungua katika nyumba hii, katika jina la Yesu.
Father, thank you for the power of deliverance in this house. In the mighty name of Jesus Christ. Mashata kabara tokoba.
Leparosoto pelata bayata elata paraka basata daba anto brekeseto fregida ela soto paraka basata ledaba ele soto poroko bosota elo soto poroko bosota daba anda kapara baba anda kataya baba baba.
Lepeleba soto kopeleba. Mata kabarako shapakida. Likaraba soto roboga. Mataraba sota rabakata. Lepelebe sato robokaya. Likabarako kopeledia. Lepele isoko parakanto sofilia. Yazaka rabakata lakadaba. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mweza wa yote, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Katika in the name of Jesus Christ. You are the God who is able to do all things.
Bwana, tunakushukuru kwa kuwa kwako yote yanawezekana.
Nothing is impossible to you. We thank you. To you, nothing is possible.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa kwako yote yanawezekana.
We thank you, Father. For you all things are possible.
Liko barapasha kapaya gaba masoplekida le ipreduza brantarabantarabakopelekibai Yashaka branta raba sonde rebebe kobalada bakaya.
Isoto parede manda, anto peraka basata, Masata balakaba, rato sopelata kabayata, anda soko pelata, anseto pelata yakaba, manda sata palakabayata, lakoborokobo soto bahada, ele sata bayatanda makabada, ele parekobo shetedebe, ele parada bayata manda kaparada basata daba.
Lika prata barako sopelekia. Uzapre ente riba kandra Le parada basoto kopelibai. Uzapra ento raba zata kapa. Leka barako sopelekia. Liga bazanta raba kotelea. Thank you for every member. Thank you for every partner.
Asante kwa ajili ya kila mmoja, kila mmoja anayeshiriki.
Thank you for every minister in this house.
E Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako katika nyumba hii.
In the mighty name of Jesus. Father, thank you for your grace upon their lives.
Kwa jina la Yesu, asante kwa neema yako kwenye maisha yao. Kate korobobosata, ninatamka neema juu yao, ninatamka neema zaidi katika jina la Yesu.
I speak more grace in the name of Jesus. I speak more grace in the name of Jesus. Maliko barako sopelekira, leprana basata kaparaka, matoko bareteleia, lepreni basata kapaya, ujata rabasata kadaba, lepreni basata kadaba.
La parada basata, ele sata manda kabayata, arobo soto mande kaparadina, ele soto korokobo sokotoba, ela sata basata manda kaba.
Father, thank you for divine preservation.
Baba, asante kwa sababu
Thank you for the way you preserve us, O Lord.
ya mafuta yako yanayotutunza katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Maliko prata sakata, le eprediba zata, liprakato zapakaya, mataka pazata kapaya.
Menkorango sokopalita ela soto paranda bayata ele seterebeleba.
We are healthier. There is no sickness that will see our health.
Tuna afya, hakuna ugonjwa ambao utapata afya yetu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. There is no illness that will afflict our bodies.
Hakuna maradhi yatakayoshika miili yetu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Mashata kaparadaba, leprataka pasakatanaba, likabarato shapakatabare.
Eparanda sakabada anda soto pedekatelezedeba ela soko parata dabasata anda kaparada basita esoko porodo bosoto ledeba Ala satabayate la Baba, asante kwa sababu ya taifa letu katika jina la Yesu Kristo.
Lepredebezonta rabakaya, likabarato sopelekia, mandrabazata koparakida, Father, thank you for our nation in the mighty name of Jesus Christ. Father, thank you for our nation.
Baba, asante kwa ajili ya taifa letu, tunatamka neema yako katika jina la Yesu Kristo.
We are speaking your grace in the mighty name of Jesus Christ.
Eroko satabayate la tosabayata ele satamanda bakata anta.
We pray and prophesy for divine speed in the mighty name of Jesus Christ.
Tunaomba na kutabiri juu ya spidi ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Erapasakabaya antakabasata yadaba esataba.
We speak prosperity in the mighty name of Jesus.
Tunatamka mafanikio katika jina la Yesu.
We rebuke every form of corruption in the mighty name of Jesus Christ.
Tunakemea kila aina ya ufisadi katika jina la Yesu.
We are praying for this nation, O Lord.
Tunatamka juu ya taifa hili, tunaomba juu ya taifa hili katika jina la Yesu. Rapasata mandakaba elesoto parakabashata antarobosoko paliata esetelebekalotabada antabarekoposoto isataparanda esokoparata sadaba.
Thank you, Jesus.
Yes, asante Bwana, asante Mungu.
Thank you, Lord. We are here to receive, Lord.
Tuko hapa kupokea, tunaamini kupokea.
We believe to receive. We are partakers of divine nature in the mighty name of Jesus Christ.
Ni washiriki wa asili ya kiungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Nyosha mkono wako juu kila mmoja.
Raise your hands on high in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Mungu.
Sema asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wakati mzuri ulionipa.
Say thank you, Holy Spirit, for this wonderful moment.
Naamini kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu.
I believe to receive from you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Unaweza kukaa kidogo kwenye kiti chako.
You can sit in your seat.
Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa
Today is another day that God has given us
ya kuwa hapa kwenye uwepo wake.
to be in His presence.
Mungu hayuko na sisi tukiwa tunakuja tu ibadani.
God is not just with us when we come to the service.
Unapomwamini Yesu Kristo, maana yake Mungu yuko na wewe wakati wote.
When you believe Jesus, it means God is with you all the time.
Kwa hiyo hakuna wakati ambao unapaswa kufikiri uko peke yako.
There's no time you will think that God is not with you.
Ukishafikiri tu uko peke yako,
When you just think that you're alone,
itakuwa ni ngumu kutoka kwenye eneo ulilopo.
it will be difficult to come out from where you are.
Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema hata ujapopita katika maji mengi
That's what God says, when you pass through many waters, they will not overthrow you.
hayatakugharikisha. Anasema hata ujapopita katika moto hautateketea.
Even if you pass through the fire, you will not be burned.
Kwa nini? Anasema kwa kuwa mimi niko pamoja
Why? Because it says, I am together with you.
nawe. Amen. Kwa hiyo wakati wote lazima uwe na ufahamu kwamba Mungu yuko na wewe na wewe hauko peke yako.
Amen. So all the time, you must have this understanding that God is with you and you're not alone.
Amen.
Amen.
Kwenye Isaya 43 mstari wa 2 anasema pitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe,
Isaiah 45 verse 2. When you pass through many waters, I will be with you.
na katika mito, anasema haitakugharikisha.
And through the rivers, they will not
Haitakugharikisha. Yes, anasema na badala ya haitakugharikisha uendapo katika, naomba rekebishe hiyo speaker sasa.
they shall not overflow you.
Anasema uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
When you walk through the waters, when you walk through the fire, you shall not be burned.
Amen. Kwa hiyo nakusihi kila mmoja
So I urge you, every one of you,
wakati wote ufahamu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe,
all the time understand that God is with you.
hauko peke yako.
You're not alone.
Amen.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe, hauko peke yako.
God is with you. You're not alone.
Kwa dakika chache kidogo, leo ni siku yetu ya kifamilia.
For a few minutes, today it's a day, it's family day.
Kwa hiyo nichukue nafasi kutangaza tumeanza kambi fupi ya siku moja.
I want to announce that we have a short camp.
Amen. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda wa kutosha hapa wa kujifunza na kuomba. Wa kujifunza na kuomba.
We have time to learn and pray.
Weka ufahamu wako tu kwenye hii ibada. Amen.
Put your mind in this service.
Mungu atakusaidia kwa ajili ya maisha yako ya sasa na yanayokuja.
God will help you for your life and for your next time.
Amen.
Amen.
Tufungue kwenye Warumi sura ya 10 ule mstari wa 10.
Open in Romans chapter 10, verse 10.
Warumi sura ya 10 mstari wa 10.
Romans chapter 10, verse 10.
Tumesoma ile Daily Rhema lakini ilikuwa ni kwenye ile Living Faith.
We have read about Daily Rhema in the Living Faith portion.
Amen. Kwenye imani hai.
The Living Faith.
Nina Daily Rhema, tunazo Daily Rhema.
I have a Daily Rhema. We have Daily Rhema.
Daily Rhema ni neno la kila siku.
Daily Rhema is the word for every day.
Alafu tuna Living Faith
Also, we have Living Faith.
ambayo nayo ni ya kila siku.
It's also every day.
Ziko 70.
There are 70 of them.
Amen. Daily Rhema za mwaka jana tu ziko zaidi ya 400. Sasa Watu ambao wengine wanaathiriwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwenye huduma hii, bila shaka wanatamani kujua ni kwa kiwango gani watu ambao physically tunakutana nao wameathiriwa na haya mafundisho, kwa sababu wengi wanafaidika na wanashuhudia.
People who are affected by the word of God, they want to know those who are physically attending the church are affected by the word. Many are testifying, and
Kwa hiyo asilimia ndogo ya watu tulionao huwa hawayapati yale mafundisho, kwa sababu huwa tunakutana tu kwenye ibada kujifunza, lakini yale mafundisho ninaachilia kwa njia ya mtandao, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp, every day.
so a very small percent of people do not get these teachings because we just meet in the service. But those teachings, I release them through social media, YouTube,
Jana nilikuwa namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, kwa sababu nilitafakari kwamba I have to write every day.
kila siku. Yesterday I was thanking God for the grace that has given us because I meditated, lazima niandike kila siku, lazima nishirikishe neno la Mungu na watu wangu.
I have to share the word of God with my people. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba lazima kila siku nisome neno, lazima kila siku nijifunze, lazima kila siku sauti ya Mungu inasikia kwenye masikio yangu.
So it's a proof that every day I must read the word. Every day I must learn. It's a must that every day I must hear the word of God in my ears.
Sasa yale kama hii Living Faith tulosoma,
For instance, the Living Faith that we read,
hii tulosoma leo kwa mfano kama leo ni ya tarehe, leo ni ya 27, ziko 70, hizi nimeziandika 70.
today is the 27th day. I wrote 70 of them.
Nilikuwa namuelezea Pastor Mtuyu, alikuwa ananiambia kuna watu wanashare nao wakawa wanauliza hamna kitabu. Nikamwambia nitakuja kuchapisha tena vitabu, ila sasa hivi naandika.
People were asking if there's no book. I told them I will come to write the book.
Nikamweleza kwa mfano kuna ambazo nimepata muda wa kutafakari na kuziandika, zenyewe ni zinahusu uzima. Amen.
There are some of them about life.
Ambayo hata mtu alooza mwili akisikiliza au akisoma anapona.
Even if a person is, his body is rotten, he will come back to life.
Nguvu ya neno kuwa halisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa kama hizo za uzima nitaanza kuziachilia mwezi wa 8.
I will start releasing them from August.
Ni neno la Mungu.
It's the word of God.
Amen.
Amen.
Yaani ndio kila mmoja ulioko hapa usikie sasa nikupashe habari.
You must hear this.
Unapaswa kuwa mtu wa neno, kukaa kwenye neno na ujue nguvu ya kubadili maisha yako ipo kwenye neno.
You must be a person of the word. You must stay in the word. You must know the power of transforming your life is in the word of God.
Amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili, nitarudi kwenye ile tuangalie kidogo nikiweka huu msingi.
1 Corinthians chapter 2.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 10.
1 Corinthians chapter 2 from verse 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 10.
1 Corinthians chapter 2 verse 10.
Kila mmoja wetu lazima ufanye maamuzi kutoka ndani yako kuwa mtu wa neno.
Each and every one of us, you must decide from your heart to be a person of the word.
Neno la Mungu liathiri maisha yako kwa kiwango kikubwa.
The word of God to affect your life in a big gap percent.
Mimi nimefika kwenye, kuna kiwango ambacho nimefika.
There's a level I've reached.
Ninajua there is nothing that can defeat my life.
Najua hakuna kinachoweza kushinda maisha yangu.
I know there is nothing that can destroy my plans.
Ninajua hakuna kinachoweza kuharibu mipango yangu.
Sipangi kwa hofu kwamba kwa mapenzi ya Mungu unajua lolote linaweza kutokea.
I don't plan with fear.
I know the will of God is I to succeed.
Ninajua mapenzi ya Mungu ni mimi kufanikiwa.
Kwa hiyo hapo sina mjadala.
I don't have any option.
Hallelujah. Sina mjadala kwa nitafaulu au nitafeli.
Hallelujah.
Najua nimeumbwa kufaulu.
Maybe I will succeed or not.
Failure is not my portion.
Kufeli sio sehemu yangu.
Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
But God has revealed them to us by his Spirit.
Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
For the Spirit searcheth all things, even the deep things of God.
Kwa hiyo kuna hekima ya kiungu, kuna maarifa ya kiungu, kuna mambo ya kiungu yamefichwa.
There's a godly wisdom. There are things of God that are hidden.
Huwezi kuyapata ni mpaka umefunuliwa na Roho.
You cannot get them until they are revealed to you by the Spirit.
Anasema Roho wa Mungu anatufunulia mambo mengine yote, lakini hata mafumbo ya Mungu.
He said the Spirit of God reveals to us every other thing, but even the deep things of God.
Anayeweza kuingia kwenye chumba cha Mungu na kutafuta vilivyofichwa ni Roho Mtakatifu.
The only one who can search the deep things of God is the Holy Spirit.
So there are things you are not going to get them only because you are a Christian, but because you work, you have communion with the Holy Spirit.
Kuna vitu huwezi kuvipata kwa sababu wewe tu ni Mkristo, lakini kwa sababu una ushirika na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hutapata tu kwa sababu mimi naenda kanisani, kwa hiyo siri zote nimepewa.
So you will not get them because I just go to the church.
Una ushirika kwa kiwango gani na Roho Mtakatifu kiasi cha kukumegea siri za ufalme, akuambia hata miaka 10 ijayo nini kitatokea?
How much do you have fellowship with the Holy Spirit? For him to reveal it to you the deep things of God. For you to tell you about the things that will happen 10 years to come.
Amen.
Amen.
Sasa Paulo anasema Roho ametufunulia, lakini tuchunguza hata yale mafumbo ya Mungu, anatunongoneza.
Paul saying that the Spirit searches all the deep things of God.
Anatuambia hii maana yake ni.
He tells us this, this means this.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kujifunza mafundisho ya neno la Mungu yanayofundishwa na mtumishi wa Mungu, maana yake umepata wakati wa kushiriki siri ambazo zilikuwa usizipate.
If you get an opportunity of learning the teachings of the Word of God that are taught by the servant of God, you have got the time to get The deep things that you could not get them, you have been shared the deep things of God.
Amen. Umeshirikishwa siri. Kwa sababu unakaa, unatafakari, unaelewa. Aha.
Because you sit down and you meditate and understand.
Kumbe haiwezekani kupata chochote kutoka kwa Mungu pasipo imani.
So it is impossible to get things from God apart from faith.
Na kumbe haiwezekani kutoa chochote cha Mungu pasipo imani.
And it's impossible to manifest anything apart from faith.
It's take faith to receive, it's take faith to give or to manifest.
Inachukua imani kupokea, inachukua imani kutoa au kudhihirisha.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaomba, lakini kuomba peke yake
You can pray, but prayer alone
is not a guarantee to receive.
sio uhakikisho wa wewe kupokea.
Kwa sababu wako ambao wanaomba kwa hofu, wako ambao wanaomba kwa mashaka.
Because there are a lot of people who pray by fear. There are people who pray by doubt.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameomba hajapokea, sio kwa sababu Mungu alitaka kujibu, kwa sababu Mungu ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu, lakini haikuwepo imani ya kupokea.
So there's a person who has prayed and has not received. Not because God doesn't want to answer, because God has already done everything for us. But there were not faith to receive.
Haikuwepo imani ya kupokea.
There was no faith to receive.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaposikiliza mafundisho ya neno,
So when you listen to the teachings of the Word of God,
you build up your inner man.
unajenga utu wako ndani.
Mtu wako ndani. Jamani, watu wa Mungu sikilizeni.
Men of God, listen to me.
Yaani hii sijui eti unaota, sijui nimeota, nimepelekwa kijijini, sijui nalishwa, mtu amekuja amenikalia usiku, nakohoa, nimekosa pumzi, nimeota.
Some are dreaming, I've gone to the village, I'm eating. People are sitting upon me at night. I'm coughing. I'm lacking oxygen. I've dreamt.
Ngoja nilikaa nikatafakari,
I sat down one day and meditated.
nikagundua hivi, nikiwa sijaokoka
And I discovered that before I was born again,
nilikuwa naota, naweza nikaota ndoto za kukimbizwa na nyoka.
I could dream I am being chased by a snake.
Nashtuka.
I could come out of sleep.
Nasema nilikimbizwa na nyoka.
And I would say I was chased by the snake.
Lakini nilipookoka, nyoka akijitokeza kwenye ndoto, lazima nitatafuta kitu nimpige.
But when I was born again, when the snake comes in the dream, I must find something to beat that snake, and he will not come back again.
Amen. Na hatarudia tena. Siku moja kuna ndoto moja ni kama maono nilipata.
One day there's a dream, it's like a vision I got.
Siku hiyo hiyo na prophet akapata.
The same day, even the prophet got that dream.
Yule prophet aliona lijoka likubwa limekuja kupambana na sisi.
The prophet saw a big snake coming to fight with us.
Ameamka ananitafuta.
When he woke up, he started looking for me.
Na mimi ninamtafuta.
And I started looking for him also.
Namwambia nimeota lijoka likubwa limekuja kupambana na sisi.
I told him, I dreamt a big snake has come to fight with us.
Nikachukua upanga nikalifyeka.
I took the sword and I cut the snake.
Amen. Kwa hiyo baada ya hapo hatuna maombi ya vita.
Amen. And after that, we don't have prayers, warfare prayer.
Tuna maombi ya shukrani.
We have thanksgiving prayers.
Mtu aliyeshiba neno la Mungu, mjie kwenye ndoto atakupiga knockout.
The person who is full of the word, when you come in the dream, he will overcome you.
Yaani mjie kwenye, uje kwenye ndoto, sio eti kwenye ndoto mwanamume sio mjua amekuja kulala na mimi. Na unaridhika kawaida.
And you're just I refuse in the name of Jesus.
Sema nakataa kwa jina la Yesu. Your spirit should be bold enough to defeat Satan even in your dream.
Roho yako lazima iwe na ujasiri wa kumshinda shetani hata kwenye ndoto zako.
Amen.
Amen.
Miaka ya nyuma niliwahi, nikiwa sasa nimeshaokoka,
A lot of years back when I was born again, I dreamt one dream.
niliwahi kupata ndoto. Nimeenda kijijini kwetu.
I went in my village,
Alafu mmoja ya bibi wa kule kijijini
and one of the old women in that village welcomed me into his house.
akanikaribisha nyumbani kwake. Ameshika lisinia
He was holding a big plate which had a lot of meat.
lina nyama nyingi. Ananiambia okota ule.
He was telling me, take one meat and eat.
Nishai kuwashuhudiaga baadhi ya watu. Nikamwambia yule bibi yangu sili kwenye ndoto.
I told him I don't eat in the dream.
Akanisisitiza okota ule, nikamwambia nasema hivi, sili kwenye ndoto.
He forced me and I told him, I don't eat in the dream.
Ukinilazimisha nitamwaga hizi nyama.
If you force me, I will pour those meat in the plate.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapelekwa makaburini. Kwani usiote unapelekwa Mlimani City?
Why don't you dream you have gone to Mlimani City?
Kwa nini unapelekwa makaburini?
Why are you going to the tombs?
Amen. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Amen. Say, refuse in the name of Jesus.
Yaani kataa, roho yako lazima iwe imara.
Your spirit must be strong.
Sasa roho yako kinachoifanya kuwa imara ni neno la Mungu.
Now your spirit, what makes your spirit strong is the word of God.
Mathayo 8:16 anasema wakati ule wa jioni wakamletea wagonjwa, wakamletea watu wenye pepo.
Matthew chapter 8 verse 16, it says, in the evening, they brought to him sick people and a lot of demon possessed people.
Yesu akawatoa pepo kwa neno lake.
Jesus cast out the demons by his word.
Akawatoa pepo kwa neno lake.
He cast out the spirits with his word and healed all that were sick.
Akawaponya wote walikuwa hawawezi. Kama kwa neno tu la Yesu
If only by the word of Jesus,
pepo anatoka Toka ndani ya mtu mwingine.
Demons comes out of people.
Vipi kwa neno hilo hilo la Yesu likikaa ndani yako?
How about the same word of Jesus when it stays in you?
Maana yake hakuna pepo anaweza kukaribia.
It means there's no demon that can come on you.
Kwa sababu kama hilo neno tu ukiwa nalo unaweza kulitumia kufukuza pepo wengine walioko ndani ya watu wengine.
If that word you have it, you can use it to cast out demons that are in other people.
Ni zaidi neno hilo likiwa ndani yako,
It's more when that word is in you.
hakuna pepo anaweza kukudhuru.
There's no demon that can hurt you.
Sasa leo makanisa mengi yanayojengwa sasa yameweka msingi, watu wake, watu wenyewe wamejiwekea msingi.
Now today, a lot of churches that have been built today, those people that built themselves
They go to the places of worship because of only problems.
wanaenda kwenye sehemu ya ibada kwa sababu ya matatizo tu, wana mapepo.
They have demons, they have devils. Lakini ukiangalia kusudi la Mungu, sisi kuzaliwa mara ya pili sio tuwe tunatolewa pepo.
But if you see the purpose of God for us to be born again, not just to be cast out demons.
Wakolosai 1:13 wanasema alituhamisha
Colossians chapter 1 verse 13, it says, He translated us.
kutoka katika, alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha, akatuingiza.
He saved us from the kingdom of darkness and translated us and entered us.
Jamani, hatukuwa kwenye ufalme,
We were not in the kingdom,
lakini alituokoa.
but he saved us.
He delivered us from the power of darkness.
Alituokoa katika nguvu za giza.
Nilikuwa kwenye nguvu za giza nikaondolewa.
I was in the power of darkness and I was delivered.
Nikuulize, kama niliondolewa, bado nipo kwenye nguvu za giza?
Let me ask you, if I was delivered, am I still in the power of darkness?
Nauliza, bado nipo kwenye nguvu za giza?
Let me ask, am I in the power of darkness?
Bado nipo kwenye nguvu za giza?
Am I still in the power of darkness?
Kuna mtu huko hapo umeokoka na unaogopa mapepo, unaogopa wachawi, unaogopa walozi.
There's a person you're here, but you're still afraid of witches. You're afraid of demons.
Amen.
Amen.
Anasema alituhamisha.
And he said he has translated us.
Kabla hujaokolewa na Yesu, ulikuwa kwenye nguvu za giza, na nguvu za giza zilikuwa na nguvu juu yako.
Before you are saved by Jesus, you were in the power of darkness. And the power of darkness, they had power over you.
Ulipookolewa na Yesu, akakuhamisha, akakuingiza katika ufalme.
When you became born again, he translated you and entered you in the kingdom.
Tumeingizwa katika ufalme.
We have entered in the kingdom.
Tulipoingizwa kwenye ufalme, nguvu za giza hazina nguvu tena juu yetu.
When we entered in the kingdom, the power of darkness has no power over us.
Sisi ndio tuna nguvu dhidi ya nguvu za giza.
We have power against the power of darkness.
Kwa hiyo kama kuna nguvu za giza kwenye eneo unaloishi, zenyewe ndo zinaogopa kwa sababu wewe unazitesa.
So if there's any power of darkness in the place where you live, they are afraid because you are torturing them.
Ndio maana hata Yesu Kristo, mapepo yalipolipuka
That's why when Jesus, even Jesus Christ, some demons, when they blasted, they told Jesus, please don't torture us.
yalimwambia Yesu, tunaomba usitutese. Yanajua kabisa ana mamlaka ya kututesa.
They know that he has authority to torture them.
Tunaomba usitutese.
Please don't torture us.
Amen.
Amen.
Hivi unajua kuwa Mkristo ni kuwa mtu hatari sana duniani.
Do you know to be a Christian is to be a very dangerous person.
Kuwa Mkristo ni kuwa mtu hatari sana.
To be a Christian is to be a very dangerous person.
Amen.
Amen.
Kwa sababu nguvu za Mungu zimeaminiwa juu ya watoto wa Mungu.
Because the power of God has been trusted upon the children of God.
Yohana 1:12 anasema wale walioamini aliwapa uwezo, walioamini kwenye jina lake, wa kufanyika watoto wa Mungu.
John chapter 1 verse 12, those who believe, he gave them power. Those who believed in his name, he gave them power to become children of God.
He gave them power to become. Power to become.
Nguvu ya kufanyika.
Manake we went through the process.
Tulienda katika hatua.
Amen.
Amen.
Tumepita katika nini? Mchakato unaotufanya sisi kuwa wenye nguvu.
Mchakato.
Huo mchakato ni mchakato wa nguvu.
We have gone through the process to become powerful.
Anasema he gave them power to become. Manake before you were passing through this process,
Kabla hujapita katika huu mchakato,
bado hukubecome a child, a son of God.
you never became the child of God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo muunganiko wetu na Mungu haukuwa mtupu.
So your union with God is not in vain.
Nguvu za Mungu zikawa nguvu zetu.
The power of God became our power.
Nguvu za Mungu zikachukua nafasi ya nguvu za kibinadamu.
The power of God took place of the human power.
Udhaifu ukafunikwa, uwezo ukainuliwa.
The weakness was covered and the ability was raised.
Kwa hiyo tunazo nguvu za Mungu.
So we have the power of God.
Amen.
Amen.
Tunazo nguvu za,
We have the power of God.
tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Kwenye Warumi ile 10:10.
In Romans 10:10,
Kwa ufupi sana nataka uweze kuona
I want you to see this shortly.
hichi kitu Roho Bwana amenisukuma sana ndani yangu kushare na watu wiki hii kuhusu Namna ambavyo tunaamini na namna ambavyo tunakiri ili kupata matokeo.
This thing the Holy Spirit has pushed me to share with people this week About how the way we believe and the way we confess to get results.
Kwa hiyo ni nguvu ya kuamini na kukiri.
So it is the power of believing and confessing.
Nimetolea mfano kwenye zile Daily Rhema, nimetolea mfano kwenye hizi Living Faith, mafundisho ambayo tunakuwa tuna share pamoja.
I gave the example of the Daily Rhema and the Living Faith devotions that we share together.
Unaona kuna nafasi ya kukiri, lakini yanakuonyesha nafasi ya kwanza ya kuamini.
You see, there's a place to confess, but they give you the position to believe first.
Kuna watu wamehitimisha kwamba vitu fulani haviwezekani.
There are people who have concluded that there are some things that are impossible.
Sio kweli kwamba haviwezekani, lakini kwa sababu hawakuamini.
It's not true that they're impossible, but it's because they did not believe.
Kuna wanaoamini kwa mashaka na kuna tunaoamini kwa uhakika.
There are people who believe in doubt, and there are some of us who will believe in assurance.
Amen.
Amen.
Kuna anayeamini lakini anaamini kwa mashaka, anaamini kwa hofu, na kuna tunaoamini kwa uhakika.
There are people who believe, but they believe in doubt. They believe in fear. And there are some of us who believe in assurance.
Kwa hiyo mimi siko kwenye kiwango cha naamini nione atafanya au hatafanya.
So I'm not in the level of I believe, let me see if he will do or will not do.
Ni bora uamini Mungu yupo kuliko usiamini alafu ukute kweli yupo.
It says it's better to believe that God is there, for you, but not to believe and you find out he's not there.
Hicho ni kiwango cha wapagani, hata kifai kwa kiwango cha Mkristo aliyeokoka leo.
That's the level of pagans. Even a Christian should not believe that.
Amen. Sisi hatuko kwenye kiwango cha ni bora uamini yupo kuliko usiamini ukute hakuna bora.
We are not in the level of believing. There's no, we believe that he is there.
Tunaamini yupo. Waebrania 11 mstari wa 6.
Hebrews chapter 11 verse 6.
Tunaamini yupo.
We believe that God is present.
Waebrania 11 mstari wa 6. Tunaamini.
Hebrews chapter 11 verse 6.
Acha kuwa na huo mtazamo.
Remove that perspective.
Ni bora uamini kwamba yupo kuliko usiamini ukute kumbe kweli yupo. Na sisi na wachungaji wanasema hivyo.
And some of the pastors say that, but without faith, it is impossible.
Anasema lakini pasipo imani haiwezekani. Amen.
Amen.
Niruhusu niongeze nukta hapo. Amen.
Let me add a full stop there.
Weka nukta hapo kwenye.
Just put a full stop there.
Lakini pasipo imani haiwezekani.
But without faith, it is impossible.
Without faith it is impossible.
Pasipo imani, haiwezekani.
Anasema kumpendeza.
It says to please.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Because he that comes to God must believe that he is.
Kwa hiyo kama ulikuja hata kujaribu hapa, ngoja niende pale, Mungu ataweza, maana nimezunguka.
So even if you came to church to try, let me try if God will be able.
No. Toka kwenye hicho kiwango kwa jina la Yesu.
You must come out of that level in the name of Jesus.
Lazima uamini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao.
You must believe that God is and is a rewarder of them that diligently seek him.
No one is seeking God in vain.
Hakuna mtu anamtafuta Mungu kwa
Yoyote anayeingia kwenye himaya ya Mungu ni lazima atakutana na thawabu.
whoever enters into the presence of God must meet a reward.
Lazima uamini kwamba yupo.
You must believe that he is.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo amini kwa uhakika, usiamini kwa mashaka.
So believe in assurance. Don't believe in doubt.
Kuna ambao ni wagonjwa wanaombewa, wanaamini kwa hofu, wanaamini kwa mashaka.
There are people who are sick. They are being prayed for. And they believe in fear. They believe in doubt.
Nitakuwa nimepona kweli?
Am I really healed?
Umeshamwombea afu naambia unajisikiaje?
You have already prayed for him and you ask him, how do you feel?
Yaani mtumishi, unajua sikupata muda wa kujielezea huu ugonjwa wangu.
I said, I didn't get time to explain my sickness.
Kumbe una ugonjwa wako afu unataka tugombane tu na ugonjwa wako.
So you have your own sickness and you want us to quarrel.
Maana ulishauita wa kwako.
You have already called it your own sickness.
Umeuoa kwa lazima.
You have owned it.
Kwamba huu ni ugonjwa wangu jamani.
That this sickness is mine.
Sasa ugonjwa wako kumbe ni wa kwako.
Now, if it is your sickness, you have authority over it.
Kama ni wa kwako una mamlaka juu ya huo. Kwa hiyo umeamua kukaa nao.
So you have decided to stay with it.
Amen.
Amen.
Warumi 10:10 anasema kwa moyo mtu huamini.
Hebrews 10:10, what is with the heart a man believes.
Faith begins from the spiritual place, the unseen world, the unseen realms.
Imani huanzia katika eneo la rohoni, katika ulimwengu usioonekana, katika ulimwengu usioonekana.
If you want to see the manifestation of faith, refuse to consider the seen things.
Kama unataka kuona udhihirisho wa imani, lazima ukatae vitu vinavyoonekana.
Amen.
Amen.
Consider the unseen things.
Lazima utilie maanani vitu visivyoonekana.
Anasema kwa maana kwa moyo, kuna moyo wa kimwili na kuna moyo wa kiroho.
For with the heart, there's a human heart and there's a spiritual heart.
Moyo wa kiroho ni mtu wa ndani.
The spiritual heart is the inner man.
Kwa hiyo hapa hazungumzii moyo wa kimwili, anazungumzia utu wa ndani, kwamba mtu anaanza kuamini kutokea ndani.
He doesn't speak of the human heart. He speaks of the inner man. A man start believes from his heart.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini.
For with the heart a man believes. For with the heart a man believes.
Tutajuaje imani ya mtu ni imara?
How will we know that the person's faith is strong?
Lazima kwanza tuone inatokea wapi.
We must look first, where does it come from?
Inawezekana kuchanganya kama Mtumishi wa Mungu usipokuwa unaelewa viwango vya madhihirisho ya imani.
It might confuse you as a man of God if you don't understand the levels of the manifestation of faith.
Kwa mfano, Warumi 10:17 anasema kwa moyo mtu huamini, imani huja kwa kusikia
For instance, in Romans 10 verse 17, it says, with the heart, it says faith comes by hearing,
na kusikia kwa neno la nani?
and hearing by the word of Christ.
Kristo. Sasa unajiuliza, mbona kuna watu ambao waliponywa na Yesu akasema imani yao nimeiona?
Now you ask yourself, why there are people who were healed? And Jesus says, I have seen their faith.
Na ukifuatilia unagundua hawakumsikiliza Yesu.
And if you follow up, you find they did not hear Jesus.
Lakini hakuna aliyoponywa na Yesu ambaye hakuwahi kusikia habari za Yesu.
And there's nobody who was healed with Jesus and did not hear about Christ.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tayari kuna imani iliumbika ndani yake.
So there is a faith that was built in him.
Sasa kuna viwango vya imani, tunaangalia imani inatokea wapi.
So there are levels of faith. We look where does that faith comes from.
Amen.
Amen.
Tunaangalia msingi wa hiyo imani ni nini.
We look at the foundation of that faith.
Tunapata uimara wa hiyo imani.
We get the strength of that faith.
Kwa moyo mtu huamini.
For with the heart a man believes.
Ndio maana bubu anaweza kuokoka kabla ya kusema.
That's why even a deaf person
Bubu anaweza kuokoka.
can be saved.
Dumb or deaf.
Dumb.
Bubu anaweza kuokoka
A dumb person can be born again
kabla ya kuongea.
before he can speak.
Amen.
Amen.
Kwa sababu what matter most is the heart.
Kwa sababu kinachojalisha ni moyo.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nazungumza na mtumishi mmoja wa Mungu.
I was speaking with one man of God.
Alikuwa ananiuliza mawili matatu kuhusu huduma nini.
He was asking me about something.
Tulikuwa tunaongea jamaa, nikamwambia kuna watu ambao wanaweza kuja hapa.
I told him there are some people who can come here.
Naomba kuona mtumishi wa Mungu.
I want to meet the man of God.
Kuja, shida, shida, shida. Unakuja unamsikiliza. Mimi unamuuliza umeshaokoka?
And you come to listen to him. You ask him, are you born again?
Hapana. Mimi tu nipone nitoka kwenye matatizo. Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Kwa sababu maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini.
Because the scripture says, with the heart a man believes.
Huwezi kuona mabadiliko ya nje kama umekataa kubadilika ndani.
You cannot see outward changes if you refuse to accept inner change.
Anaposema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
It says, with the heart a man believes unto righteousness.
manake kuna haki ambayo imeachiliwa, lakini ni lazima moyo uamini.
There's a righteousness that has been released, but the heart must believe.
Unaamini, ukisoma mstari wa 8 utajua unaamini kwenye nini.
So if you start reading from verse 8, you will see that you must believe in the word that you were for in the gospel of Christ.
Unaamini kwenye lile neno tulihubirilo. Unaamini kwenye ile injili ya Kristo. Anasema lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
The word is nigh thee, in thy mouth and in thy heart.
Yaani lile neno la imani, lile neno la imani tulihubiriwa.
The word of faith, the word of faith, which we preach.
Anasema hilo neno tunalolihubiri lipo karibu na moyo wako.
That word which we preach, it's nigh thy heart.
Kwa hiyo moyo wako unapaswa kulikamata hilo neno.
So your heart must catch that word.
Umesikia kwamba Kristo Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu.
You have heard that Christ Jesus died and was raised from the dead for us.
Usema mimi nataka tu kupona, mimi sawa, huyo ni Yesu. No, your heart
Moyo wako lazima udake hilo neno.
must catch up that word. Amen.
Amen.
Lazima ukubali kwamba kweli Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu ili nipate kuwa mwenye haki na mtakatifu wa Mungu.
You must accept that it is true. Jesus died for me that I may be the righteousness of God.
Siwezi kusamehewa dhambi pasipo kumwamini Yesu Kristo.
I cannot be forgiven of my sins without believing in Christ.
Ninapomwamini Yesu, ninapokea msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi.
When I believe in Jesus, I receive the forgiveness of sin and the remission of sin.
Napaswa kuamini kwenye nguvu za Mungu kwamba mambo yote, yote ikiwemo HIV, yote ikiwemo kansa, yote ikiwemo yanawezekana.
I must believe in the power of God that all things, including HIV, including cancer, all things are possible.
Moyo wako lazima ukamate hili neno, maana ni neno la imani, limehubiriwa kama Injili.
Your heart must catch that word because it's the word of faith. It has been preached as a gospel.
Paulo anasema ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye ile Warumi 1:16.
Paul says it's the power of God that brings salvation.
Kwa hiyo ninapoamini Injili, nimeamini uwezo wa Mungu unaoleta wokovu.
In Romans 1:16, when I believe the gospel, I believe the power of God that brings salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
With the heart a man believes, even unto righteousness.
Amen.
Amen.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
And with the mouth confession is done, even unto salvation.
Sasa nisikilize hapo kwa makini.
Now listen to me carefully.
Kuna uhusiano mkubwa wa kile unachokiamini moyoni
There's a great relationship with that which you believe in your heart and that which you confess in your mouth.
na kile unachokisema mdomoni. Hivi vitu lazima vilingane.
These things must go perpendicularly.
What you believe in your heart should be what you confess with your mouth.
Kile unachoamini kwenye moyo wako kinapaswa kuwa kile unachokiri kwenye kinywa chako.
Don't believe a certain thing and you confess another thing.
Usiamini kitu kimoja alafu ukakiri kitu kingine.
Amen.
Amen. That which you believe in your heart, for it to manifest, you must confess it with your mouth.
Unachokiamini kwa moyo wako ili kitokee, lazima ukikiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo unachokikiri.
So what you confess, amen.
Amen. Sasa to confess, to announce, Manake what you have believed in your heart,
Now kukiri, Kutangaza inamaanisha kile ulichoamini moyoni mwako lazima ukitangaza hicho kitu, lazima ukiachilia hicho kitu.
you should declare the same thing. You should release the same thing. Usije ukasema naamini kwenye afya ya kiungu, siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuumwa, sitakufa bali nitaishi.
Don't say, I believe in divine health. I cannot be sick. I cannot be infected. I will not die, but I will live.
Amen.
Amen.
Moyoni unaamini hivi, alafu mdomoni unasema he he.
In your heart you believe that. And in your mouth you say,
Haya maradhi yatatuua.
this sickness might kill me.
Haya maradhi yatatuua.
This sickness can kill us.
No! Amen.
Hapana.
What you believe, confess, I am healed, I am free.
Kile unachoamini kikiri, nimeponywa, niko huru.
Makrobaladabaish. Amen.
Amen.
Yesu amechukua magonjwa yangu yote.
Jesus has taken all my sickness.
Shetani anapokushambulia kwa lolote, wewe kazi yako ni kumkumbusha kile ambacho Mungu amekwisha kufanya kwa ajili yako.
Satan, when he attacks you in anything, your job is to remind him that which God has already done for your sake.
When sickness come, remind him about health, that Jesus took up your sickness, by his stripes you are healed.
Ugonjwa unapokuja, mkumbushe kuhusu afya kwamba Yesu alichukua magonjwa yako na kwa kupigwa kwake umepona.
Ukisikia magonjwa yanakuja, mkumbushe, mwambie bwana shetani, umesahau Yesu Kristo amechukua magonjwa yangu yote.
When you hear about sickness, remind the devil that Satan, listen, Jesus took all my sickness.
Jamani, sio matatu, sio mawili, sio manne, sio matano, nimepona kichwa lakini moyo nimeshindwa.
Not three, not two, not four, not five. No, he has taken all my sickness.
Amechukua magonjwa yangu yote. Kwa hata kama ni mtu mwingine unaomba naye ni mgonjwa, mweleze wazi, unafahamu kwamba Yesu amechukua magonjwa yote?
So even if it's another person you're praying with, tell him, do you know that Jesus has taken all your sickness?
Unafahamu kwamba Yesu amechukua magonjwa yote?
Do you know that Jesus has taken all your diseases?
Unataka kuona uhalisia wa mkono wa Yesu kuondoa maradhi?
Do you want to see the hand of God to remove sickness?
Amini kwenye kile ambacho amefanya kwa ajili yako.
You must believe in what he has done for you.
Alafu kile unachokiamini kikiri.
And that which you believe, confess it.
Our confession should not be moved by what we feel in our bodies.
Ukiri wetu haupaswi kusukumwa na kile tunachokihisi katika miili yetu.
Kwa hiyo ukiri wako usiwe ni vile unavyosikia kwenye mwili.
So your confession should not be affected by what you feel.
Wewe vipi bwana, acha ujinga. Unataka niseme siumwi na wakati nasikia maumivu kabisa.
You want me to say I am not sick while I'm feeling pain.
Maumivu hapa nasikia maumivu.
I'm feeling pain.
Sasa imani kwa watu wa rohoni inaeleweka kwa urahisi sana.
Now faith for people who are spiritual is very easily understood.
Lugha ya imani ni ukichaa
The language of faith is craziness for carnal people.
kwa watu wa mwilini. Amen.
Amen.
Nakwambia lugha ya imani ni ukichaa kwa watu wa mwilini.
The language of faith is craziness for people who are carnal.
Siku moja
One day,
unamkumbuka kijana mmoja huyo watatu, I try to remember ni nani.
I remember one young man.
Lakini nakumbuka, sijui labda mtanikumbusha, nishai kusema ushuhuda.
I remember, you remind me,
Siku moja nilikuwa nasafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam.
one day I was traveling from Dodoma to Dar es Salaam.
Okay, nimeshamkumbuka ni nani.
I've remembered the young man.
Amen. Nilikuwa niko na mke wangu.
I was with my wife.
Sasa kipindi hicho bado ni wachumba.
At that time, we
Tunasafiri tunakuja Dar es Salaam kihuduma.
were coming to Dar es Salaam for ministry.
Kuna kijana mmoja ni kameramani wetu.
There's a young man who was a cameraman.
Tunatakiwa kusafiri naye.
We must travel with him.
Kwa hiyo sasa yeye akanieleza ataenda kukata tiketi.
Now, he told me he'll go to book the ticket.
Nikamwambia kata tiketi gari lile tulokata sisi. Mimi nikaa nimekata tiketi za watu wawili.
So I took the two tickets and he did not take the ticket.
Yeye hajakata tiketi. Nikapiga simu kwenye ile kampuni.
I called them.
Ni kampuni kubwa ambayo ninajua seriousness yake.
I know they are very serious.
Ukikosa tiketi umekosa.
If you don't have the ticket, you have missed the ticket.
Nikawaambia kuna nafasi?
I asked them, is there any seat?
Wakanambia hapana, gari limeshajaa, hakuna nafasi.
He told me there's no seat, the car is full.
Ile ni kauli ya kampuni. Sasa mtu wa Mungu nikataka nifanye ya kwangu.
Now I wanted to do something as a man of God.
Nikaanza kunena kwa lugha.
I started speaking in tongues.
Nikampigia, nikasikia ujasiri, nikampigia simu ya cameraman.
I was very bold and I called the cameraman.
Nikamwambia saa 12 kasoro tukutane pale stand, pale kituoni kupanda basi.
I told him, few minutes past 6, come to the bus stand.
Nitapanda basi gani? Nikamwambia usijali, tutapanda basi moja.
I told him, don't worry, we will enter in one car.
Nikafika pale, nakumbuka Pastor Mesa akaniuliza sasa itakuwaje?
Now Pastor Messi was asking me, what will happen?
Maana hawaruhusu hata mtu kusimama. Nikamwambia nilipokuwa naomba niliamua kugairisha safari ya mtu mmoja.
I told him, when I was praying, I decided to
Kugairisha safari ya mtu mmoja ambaye anatakiwa kupandia 88. Kwa hiyo huyo mtu nimegairisha hata safiri.
that person will not travel.
Kwa hiyo tiketi yake atachukua huyo.
So that his ticket, you take this young man.
Pandeni, pandeni, pandeni. Sasa wale hawaruhusu kusimama. Nikamwambia yule samani, yule conductor, naomba huyu anashuka 88.
I told the conductor,
Nikamwambia naomba huyu aende anashuka 88 tumpeleke. Sema sawa. Kwa hiyo kama amesimama. Kabla tujafika 88, Gari ikafika mahali imekaa muda. Mbona tokei? Piga mbona tokei? Nikamwambia kuna huyu, twende. Akapata siti. Haleluya.
Hallelujah.
Yule kijana ameshakutana na matukio tukiambatana naye, akasema aliambia muda wote kwenye gari alikuwa anahisi atakuja labda kuinuliwa. Sasa hiyo ndio imani yenye mashaka. Yaani tayari nimeshamfanyia mchakato amekaa. Ila anasema akiona konda anapita, anasema anataka kuniinua nini? Amen.
Amen.
Mambo ya imani kwa mtu wa mwilini ni ukichaa.
Things of faith for carnal people it's craziness.
Lakini kwa mtu wa rohoni yanawezekana kabisa.
But for a spiritual person, it's very possible.
Yanawezekana kabisa.
It's very possible.
Yanawezekana kabisa.
It's very possible. It's very possible.
Yanawezekana kabisa. Amen.
Amen.
Lazima uamini kwa moyo.
You must believe in your heart.
Msingi wa imani yako unatakiwa kuanzia kwa mtu wa ndani.
Your foundation of your faith must start in the inner man.
Lazima ukiri kwa kinywa chako.
You must confess with your mouth.
Lazima useme.
You must say it.
Mwanzo 1:3.
Genesis chapter 1 verse 3.
Mwanzo 1:3. Maandiko yanasema Mungu akasema.
Genesis chapter 1 verse 3. God said, God said, God said, God is the God that speaks.
Mungu akasema. Mungu akasema. Jamani, Mungu wetu ni Mungu anayesema. Na sisi tumebeba hiyo tabia.
And we have that habit.
Mungu hawezi kufanya. Mungu anasema.
God not, God said.
Anasema Mungu akasema iwe nuru.
He said, God said, let there be light.
Ikawa giza.
No.
Alichosema ndicho kilichokuwa.
What he said, it's what manifested.
Alafu mstari wa 4 anasemaje?
And verse 4 it says,
Akaiona, Mungu akaiona.
and he saw, God saw,
Mungu akaiona.
God saw.
Sikiliza, kwenye maisha ya imani, we don't wait to see.
Listen to this. In the life of faith, hatusubiri kuona, tunafikiri ili tukione.
We say it to see it. Tunasema ili tuone.
We confess to see.
Hatuoni ili tuseme.
We don't see to confess.
Hatusubiri tuone tumekuwa maelfu.
We don't wait to see.
Ndio tuseme sisi ni kanisa la maelfu, shangilia.
We are thousands for us to, we confess it, and that it comes to pass.
Tunasema. Alafu inakuwa. Kile ambacho nataka kukiona ndicho ambacho natakiwa kukisema.
What you want to see is what you should confess.
Nini ambacho nataka kuona kwenye ndoa yako?
What do you want to see in your marriage?
Lazima ukiseme kila siku.
You must confess it every day.
Usitabiri furaha baada ya huzuni kuingia, unakuwa umeshachelewa.
Don't confess joy after sadness has come. You are late.
Usitabiri uzima baada ya ugonjwa kuingia.
Don't prophesy life when sickness has come.
Kama mtoto wa Mungu, jifunze kuanzia leo, wakati wote you have to say something according to what you believe, because you are going to get it according to the levels of your faith.
As a child of God, you should learn this all the time. Lazima useme kitu kulingana na kile unachokiamini, kwa sababu unaenda kukipata kulingana na imani yako.
Yesu aliwahudumia watu akaambia, kwa kulingana na imani yenu, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Jesus said, as according to your faith, receive it.
According to your faith receive. Kwa kadri ya imani yenu pateni. Wewe unasubiri biashara ikue ndio useme biashara yangu inakuwa, biashara yangu inaongezeka.
You're waiting for the business to flourish for you to say, my business is flourishing.
No, we say to see it.
Tunasema ili tuone.
Kile ambacho tunataka kukiona tunakisema.
That which you want to see, we confess it.
Alisema iwe nuru, ikawa nuru.
He said, let there be light, and light appeared.
Alisema iwe nuru, ikawa nuru.
He said, let there be light, and light appeared.
Maandiko yanatuambia Mungu huyasema yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
The Bible says, God says the things that are not as if they already happened.
Huyasema yasiyokuwako.
He says the things that are not.
Amen.
Amen.
Sio tu kwamba anautangaza mwisho mwanzoni, anayasema hata yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
He not just announced the end from the beginning. He says the things that are not as if they are.
Amen.
Amen.
Tafutie hilo andiko. Huyasema yale yasiyokuwako kana kwamba yamefanya nini?
Look for that scripture.
Yamekuwako. Wewe unasema nini?
What do you say?
Eh? Unaamini Yesu ndio kila kitu kwako?
Do you believe that Jesus is everything to you?
Lazima unachokiamini kiendane na unachokisema na unachokikiri.
What you believe must go perpendicular to what you confess.
Ndio maana hata nikikutana na wanawake ambao wamepata changamoto, labda ndoa zilivunjika au mwingine alizalishwa mwanaume akamkimbia akamtelekeza, unaongea naye hitaji lake, unashangaa hitaji lake la kwanza anakuambia nataka tena mwanaume mwingine.
That's why if I encounter some women who have some challenges,
Wa nini? Anasema mtu wa kutunza watoto. Kuwa mwenye hekima.
you must be wise.
Amen. Kama unaamini Mungu ni kila kitu kwako, muombe Mungu kwanza neema ya kutunza watoto ulionao.
If you believe God is everything to
Unataka kurudia makosa, yani ni sawa na mtu una kidonda kibichi,
you, you want to repeat the mistake.
alafu utoneshe tena hicho kidonda, kupona itakuwa ni shida. Amen.
Amen.
Yes. Kama unaamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwa yote yanawezekana, ila imefika mahali inabidi mwanaume awepo, kwa mwanaume ndio anawezekana, kwamba hapo haiwezekani mimi kidogo nikatulia nikakaa kwenye utulivu niangalie maisha ya watoto.
If you believe with God, all things are possible.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi
As it is written, I have made thee a father of many nations.
mbele zake yeye aliye mwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Before him who believed, who quickens the dead and called those things which be not as though they were.
Amen.
Amen.
He calleth those things which be not as though they were.
Anataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Hayapo, lakini anasema yapo.
They are not there, but he says they are.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ili yawepo lazima tuanze kwa kuyasema.
There are things for them to appear. We must start confessing them.
Amen.
Amen.
Ambaye hajaolewa hajaoa, asubiri aingie kwenye ndoa au achumbiwe ndio aanze kusema ndoa yangu itakuwa njema.
If you're not married, you should not wait for you to enter to marriage.
Ile tu kwamba anajua atakuja kuoa kuolewa, anaanza kuyasema kwamba mimi sitakuwa na ndoa mbaya, sitakuwa na watoto.
If he knows that he will come to enter in marriage, he must confess that I will not have a bad marriage. I will not have bad children.
Amen.
Amen.
Watoto wangu hawataharibikiwa, familia yangu haitaharibikiwa, watoto wangu hawataombaomba.
My children will not be corrupted. My family will not be corrupted. My children will not ask.
Akobarene masakaka. Amen.
Amen.
Unayasema yasiyokuwako. Hii ni tabia ya Mungu wetu.
You start confessing. This is the habit of our God.
Zaburi ya 33 mstari wa 9.
Psalms chapter 33.
Hiyo ni tabia ya Mungu wetu.
That's the habit of our God.
Nataka uamini kwenye lile neno, alafu badili ukiri wako.
I want you to believe in the word and change your confession.
Kiri sawasawa na lile neno uliloliamini.
Start confessing according to the word that you have believed.
Kiri sawasawa na lile neno uliloliamini.
Confess according to the word that you have believed.
Anasema maana yeye alisema ikawa.
He says, for he spake and it was done.
Ili iwe alitakiwa kufanya nini? Ili iwe alitakiwa kufanya nini?
For it to appear, what should he do?
For he spake and it was done.
Alisema ikawa.
Alisema ikawa. Unataka iwe, lazima useme.
You must speak.
Unajua, kwa sababu wengi hawajui mamlaka waliopewa. Ndio maana mkiomba hapo unaona mtu mwingine anaona kama yeye anatulia tu anashangaa, hajui
You know, people, a lot of people don't know their authority they have. Some people just stay quiet when others are praying.
kwamba wenzako wanasema unachokisema kinabadili mambo.
Others are confessing. What you confess changes things.
Ni muda wako na wewe kusema.
It's your opportunity to speak.
Ni muda wako na wewe kusema.
It's your time to speak.
Amen.
Amen.
Wakati wa kuomba ni muda wa kusema.
Your time to pray is your time to confess.
Wakati wa kuomba sio, usifikiri wakati wa kuomba ni wa kuomboleza.
Don't think the time of prayer is the time to cry.
Unasema Mungu nisaidie. Kuna kutumia mamlaka uliopewa na Mungu.
Use the authority that God has given to you.
Mamlaka mojawapo ni kusema ili vitu vitokee.
One of the authorities to speak for things to happen.
Umeamini?
Have you believed?
Sema kile ulichoamini.
Speak what you believe and speak it by faith.
Tena kiseme kwa imani. Alisema ikawa.
He spake and it was done.
Aliamuru ikasimama.
He commanded it, it stood fast.
Alisema ikawa.
He spake and it was done.
Aliamuru ikasimama.
He commanded and it stood fast.
Amen.
Amen.
Maandiko yanaonyesha,
The scripture shows clearly
if I'm not mistaken, Yohana 11 pale.
in John chapter 11, when Jesus went to raise Lazarus from the dead,
Wakati Yesu ameenda kumfufua Lazaro, wanafunzi wanasema Bwana,
the disciples said,
Lazaro mgonjwa.
Lazarus is sick.
Yesu anasema hapana, ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti.
Jesus says, no, this sickness is not unto death.
Amen.
Amen.
Ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti.
This sickness is not unto death.
Baadaye wanafunzi wanasema
Then the disciples say later,
11:4 anasema naye Yesu aliposikia alisema, tuanzie mstari wa 3 tuone watu habari mbaya.
when Jesus said that, he said, let's start from verse 3.
Anasema basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema,
Therefore his sister sent unto him, saying,
yeye umpendaye hawezi,
he whom thou lovest is sick.
anaumwa. Yesu, yule rafiki yako
Is sick. Jesus, your best friend is sick.
anaumwa. Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 4, Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Verse 4. When Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby.
Mstari wa 5,
Verse 5.
naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Mstari wa 6,
Verse 6.
basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
When he had heard therefore that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was.
Yesu akawa anaendelea na huduma.
Jesus was continuing the ministry.
Bwana Yesu, unaendelea na huduma lakini mwenzako mgonjwa.
Jesus, you continue the ministry, but your friend is sick.
Baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
After that, he said to his disciples, let us go unto Judea again.
Sio twende kwa Lazaro, twendeni Uyahudi, tuendelee na kazi ya Mungu.
He said, let us go unto Judea to continue the ministry.
Mstari wa 8, wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena.
Verse 8. His disciples said unto him, Master, the Jews sought to stone you, and you go there again.
Unajua, moja ya kiwango cha imani ni ile violent faith,
You know, one of the level of faith, imani
faith over natural environment, natural law.
juu ya kanuni za kimwili.
Unajua kuna watu ambao akisikia unasikiaje? Sasa hapa nakuombea kwa jina la Yesu. Lakini kuna tatizo lingine ukimshirikisha anaona ili alihitaji Mungu.
There are other problems is he thinks that it doesn't need God.
Amen.
Amen.
Ila Yesu Kristo anazungumza mpaka na upepo
But Jesus speaks even to the wind.
kwamba jamani, upepo hebu tulia, badilisha uelekeo, vuma kule.
Wind, be quiet. Go to another side.
Huyo Yesu alofanya hivyo yuko wapi?
Where is that Jesus that did that? Amen.
Mimi najua yuko ndani yangu, sijui wewe yuko wapi, sijui umemweka wapi.
I know he's in me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vile alivyofanya vinafanyika hata leo.
Those things that he did can be done today.
Haleluya.
Hallelujah.
Vinafanyika hata leo.
It can be done today.
Yaani hatuhitaji kuchinja mbuzi eti mvua inyeshe.
We don't need to slaughter God for the rain to come.
Tukitaka mvua tu tunasema mvua nyeshe.
If we want rain, we'll speak to the rain and it will fall down.
Maana mbinguni hakuna ukame.
In heaven, there's no drought.
Amen.
Amen.
Tuendelee mstari wa mpaka kule anapoenda kumfufua Lazaro. 15 anasemaje?
Verse 15, what does it say?
Watu wa media mlienda wapi? Anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake.
I am glad for your sake that I was not there to the intent ye may believe.
Mstari wa 16, twendeni kwake.
Nevertheless, let us go unto him. Let us go unto him.
Sasa Tomaso, wanawezekana wako kati yetu na Yesu anakusaidia.
Then Thomas,
Amen.
maybe you're in our midst and God is helping you.
Kizazi cha kina Tomaso kipo.
The generation of Thomas is there.
Bahati nzuri ni kwamba ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
The good thing is that he's one of the disciples of Jesus.
Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wanatumikia shetani.
It doesn't mean that they're serving the devil.
Tomaso aitwaye Pacha
Thomas was called Didymus,
akawaambia wanafunzi wenzio,
said unto his fellow disciples, let us go also that we may die with him.
twendeni na sisi tufe pamoja naye. Kuna watu wa namna hiyo, hata msiba ukitokea, bora ningekufa mimi, bora ningekufa mimi.
There are people like that. Even if they say, it's better I could die me, and you are born again.
Uliookoka, chunga moyo wako kwa jina la Yesu.
You must protect your heart in the name of Jesus.
Chunga moyo wako kwa jina la Yesu.
Protect your heart in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya.
The scripture says, the one who loves life should hold his mouth from speaking evil.
Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, waraka wa kwanza wa Petro,
The one who loves life and to see good days, First Peter,
anasema auzuie ulimi wake.
should hold his tongue.
Kwa hiyo unaweza ukawa umetengeneza mabaya tu kwa kutokuchunga ulimi wako.
You can create problems by not holding your tongue.
Ndio maana ukifuatilia misiba mingi ikitokea, ichelewe msiba mwingine unatokea.
That's why in a lot of funerals, another funeral happened.
Walipokuwa wakirudi kutoka msibani, ajali ikatokea, wamekufa ndugu wengine 12. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu.
It will not be your portion in the name of Jesus.
Sasa kabla hatujalaumu mwendokasi wa dereva, unaweza ukakuta hapo njiani kuliko ningekufa mimi.
Before we blame, people say, it's better I could die me.
Nakufa, nakufa, umeniacha, na mimi nakufa, na mimi nakufa.
I'm dying, I'm dying.
Chunga moyo wako.
Protect your heart.
Zuia hisia, control yourself. Unajua mtu mwenye neno la Mungu, you know how to control yourself.
If unajua namna ya kujizuia mwenyewe.
Mimi na ndugu yangu
I have my relative.
tulifiwa na mzazi
Me and my relative were our close relative passed away.
wiki kadhaa kabla.
Few weeks before, God told us
Mungu alituambia baba yetu atakufa tarehe fulani.
our father will pass away in a certain date.
Prophet anajua huwezi actually kumwambia mtu kwamba utakufa tarehe fulani, si ndivyo?
Prophet knows you will not tell a person you die in a certain date.
Kwa hiyo tulichofanya, tukaanza kuongea na baba yetu habari fulani njema za Yesu.
So we started speaking to our father about good news of Jesus.
Wakati huo ameshamkiri Yesu Kristo. Tukawa tunamfundisha vitu, tunamuelezea na nini nini, lakini sisi tulikuwa tunajua, yaani unajua kuna ile Mungu anakuambia fulani anakufa, unaweza kuzuia asife.
We are teaching him some things,
Lakini kuna ile hakizuiliki kwamba sasa ndo namchukua.
but there's a way God is telling you that this thing is final.
Kwamba ajiandae.
He should prepare his ways.
Nakumbuka siku hiyo usiku ambao tarehe hiyo ndo tuliambiwa anakufa.
That night, the day that he was to pass away, our mother telling us, while not sleeping,
Mama yetu anatuambia mbona muendi kulala? Atuambia hamna shida. Tuko tu pale sebuleni tunaangalia saa. Tunaangalia. Tukasikia tu mgurumo wa gari, akaja babu yetu. Nini? Baba yetu amefariki. Haikuwa surprise kwetu.
it wasn't a surprise to us.
Amen.
Why?
Sasa nakumbuka zilikaa kama siku tatu ndo akazikwa. Sasa na prophet tunaendelea na ratiba zetu zile za maombi, yani unaamka asubuhi mnaomba, mko msibani hamwezi kuendelea shughuli nyingine, lakini tunaomba.
3 days later, we continued our program of praying, but we pray.
Eti ndugu yetu mmoja akawa anashangaa, wanamkaji wanaomba muda mrefu hivyo na wamefiwa.
One of our relatives was amazed. How do they wake up and pray for a long time? And they,
Hivi unafikiri msiba ni mbadala wa uhusiano wetu na Mungu?
do you think a funeral is
Watu wa Mungu, prepare your heart.
lazima uandae moyo wako?
Hard things may come.
Vitu vigumu vinakuja.
Hard Hard moments may come.
Nyakati ngumu zinakuja.
Build yourself strong enough kuzikabili nyakati ngumu.
Jijenge imara to encounter those hard situations.
Usikubali nyakati ngumu zikabadili ukiri wako, zikabadili kile unachokiamini.
Don't allow difficult situations to change your confession, to change what you believe.
Amen.
Amen.
Huwa naonaga kule nyumbani unakuta mtu tunamfahamu, hatujawahi kumuona akinunua pombe,
I used to see, we have not seen him drinking alcohol, but it's telling you,
ila anakwambia Christmas kwenye sherehe ndo nakunywaga.
in Christmas, that's when I drink alcohol.
Mimi sio haya, mimi sinunui pombe kwa yangu, lakini kinunuliwa tu.
But when somebody buy for me, I will drink.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya sherehe
Just because of a ceremony,
analegeza msimamo wake wa imani.
he removes his faith.
Kwa maana atakaye kupenda maisha, unataka maisha yawe mazuri, unataka kuona siku njema kila siku, zuia ulimi wako usinene mabaya, na midomo yako isiseme hila.
For he that will love life, do you want your life to be better? Do you want to see good days every day? Refrain your tongue to speak evil, and your lips to speak no guile.
Kuna watu unakuta kabisa, yani wasema kama ukatikia pembamba, umefika mahali ndo unahama kiwango hata cha kiuchumi,
You have reached a place where you shift in your economic position,
unakiri umaskini. Amen. Unakiri nini?
but you confess poverty.
Umaskini. Ndio nawaambiaga mtu atakwambia labda naomba milioni 3 hapo.
Even if someone asks you for 3 million,
Unaomba maiti damu. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya.
if you want to love life and see good days, refrain your tongue to speak evil.
Siku tulienda na prophet mahali juzi juzi tu hapa,
One day I went to Prophet in Sacrifice a few days ago.
tumetoka speed na pikipiki.
We went to the motorcycle, and when we arrived, one person called me on the phone
Tulipofika kule, ndugu mmoja akanipigia simu, mtumishi, tumemaliza pale, tulikuwa kuna ibada fulani ya wachungaji. Mtumishi, apostle, samahani, kwenye gari yako kuna nafasi na tuelekee airport.
and told me, man of God, in your car is there a place we can sit? We are going to the airport.
Neno la Bwana likanicheza. Sio machale maana sijachanjwa. Neno la Bwana likanicheza.
The word of God came to me.
Nikasema niseme sina gari,
And I asked myself, should I say I don't have a car?
niseme ninalo, nisemeje ile kweli ya neno la Mungu?
Should I say I have it? What should I say for it to be the truth of the word of God?
Nikamwambia oh, very sorry, sikuja na gari leo
I told him I didn't come with the car today.
kwa sababu tulichelewa, nilikuja haraka na pikipiki.
I delayed, so we came with the motorcycle.
Ah, sawa. Hapo kwa sababu nikamwambia minister, mtu akikuomba hela nyingi usimuonyeshe huna.
He said, okay. I told minister, if somebody asks you a lot of money, don't show him you don't have.
Usimuonyeshe kwamba muonyeshe kabisa umemuomba mtu sahihi.
Don't tell him,
Lakini kwa bahati mbaya mahesabu hayajakaa sawa kwa wakati huu.
show him that you have asked the right person. But
Usimuonyeshe kwamba yani umeomba maiti damu,
don't show him that it's something that is
mimi nitoe, sijawahi hata kushika hiyo hela. Kwa sababu mtu huyo huyo kama yeye akikuangalia amekuona unastahili kushika hizo hela, maana kuna siku anaweza kukuamini akupe hela za namna hiyo, huyo huyo ambaye alikuwa anakuomba.
the same person. If he sees you that you deserve to, it means he can trust you to give you that money.
Amen.
Amen.
Anawatangazia watu, ukienda pale ukosi milioni 3, milioni 5,
You tell people that if you go there, you not miss 3 million, 5 million.
ajui kumbe una 50,000.
He doesn't know that you have 50,000.
Amen.
Amen.
Usikiri mabaya.
Don't confess evil.
Neno la Mungu linatufundisha jinsi ya kudhihirisha imani kwa matamko ya vinywa vyetu.
The word of God teaches us how to manifest faith by the confession of our mouth.
Tusiseme vitu ambavyo hatutaki vitokee.
Don't speak something that you don't want it to happen.
Tuseme vile tunavyotaka vitokee.
Speak what you want to happen.
Unataka kuona afya, sema afya.
Do you want to see health?
Unataka kuona ushindi, sema ushindi.
Speak health. You want to see victory? Speak victory.
Unataka kuona utajiri, sema utajiri.
You want to see riches? Speak riches.
Unataka kuona mafanikio, sema mafanikio.
You want to see prosperity? Speak prosperity.
Usiseme kile ambacho hutaki kukitokee kwenye maisha yako.
Don't speak something that you don't want it to happen in your life.
Amen.
Amen.
Lazima ujifunze kuzungumza positively.
You must learn to speak positively.
Na hapa anasema uzuie, ndio maana nakwambia neno ndo linakupa ile power ya kucontrol.
And it says refrain. The word gives you power to control.
Unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu kabisa.
You must pass through very difficult places.
Kwa nini mtu akijikwaa aseme mama nakufa, alafu mwingine aseme Yesu wangu? Kwa nini watofautiana? Ni namna ambavyo Nini kimejaa kwenye moyo wa huyu mtu?
What has filled the heart of a person?
Nini kimejaa kwenye moyo wa huyu?
What is it that has filled the heart of that person?
Kwa nini mtu akisafiri akiwa njiani asi imagine, asipate fikra namna ambavyo atafika kule anakwenda akakumbatiana na wale wanaompokea akafurahi?
Why is it that when a person travels,
Kwa nini awaze kwamba hapo gari barabarani kuna gari nyingine sasa ikaje ikawazoa?
why does he think that another car can come and hit them?
Kwa nini awaze kwamba hey, jamaa tutafika kweli? Kwa nini awaze kwamba naweza nikaenda uani nikaachwa na gari? Kwa nini awaze kwamba inaweza katokea gari likapata ajali tusiendelee?
Why should he think of accidents?
Amen.
Amen.
Na maandiko yanasema kile ambacho mtu anakiogopa
And the scripture says, the thing that a person fears is the thing that comes to him.
ndicho kinachomjia. Simama kwa miguu yako. Amen.
Stand up on your feet.
Kila mmoja wetu simama.
Each one of you, stand up.
Yesu Kristo anatufundisha kusema.
Jesus Christ is teaching us to confess.
Amen.
Amen.
Turudi kwenye ile Yohana pale wakati tunamaliza.
Let's go back to John.
Simama kwa miguu yako kila mmoja.
Stand up on your feet, everyone.
Anatufundisha kusema ili iwe.
To speak, for it to happen.
Tomaso anasema twende tukafe pamoja naye.
Thomas says, let's go and die with him.
Yesu anaona uzima, Tomaso anaona mauti kwa sababu ya kutokuamini kwake.
Jesus sees life. Thomas sees death because of his unbelief.
Anawaambia watu, Yesu anawaambia twendeni.
He says to people, Jesus says, let's go.
Mstari wa 15, wa 15.
Verse 15. Verse 15.
Yesu anazungumza, mstari wa 15 anasema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake.
Jesus, he says, verse 15, he says, and I'm glad for your sakes that I was not there, to the intent that you may believe. Nevertheless, let us go unto him.
Ye Tomaso amtazame Yesu tena,
Thomas doesn't look unto Jesus.
anamtazama Lazaro aliyekufa.
He looks to Lazarus that has died.
Kama mngemtazama Yesu, asingesema twende tukafe naye,
If you looked at to Jesus, he could not say, let's go to die with him.
kwa sababu Yesu ameshaambia mimi ni uzima.
Because Jesus told him, I am life.
Kwa hiyo huwezi kwenda kufa na uzima.
You cannot go to die with life.
Uzima ulipo uhai unakuwako.
Where life is, there is resurrection.
Yeye anamwambia twendeni.
He says, let's go.
Tomaso hamtazami Yesu, anamtazama Lazaro.
Thomas says, Thomas doesn't look unto Jesus. He looks unto Lazarus.
Lazaro si amekufa?
Lazarus is dead.
Angalia, anasema twende tufe.
He says, let us go and die.
Amen.
Amen.
Tumemwambia Yesu usiende huko kwa Wagalilaya,
We have told Jesus, don't go to Galileans.
wanatafuta kukuua.
They want to kill you.
Tomaso anasema twende tufe naye.
Thomas says, let us go and die.
Amen.
Amen.
Mstari wa 17 anasema Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini siku 4.
Verse 17. And when Jesus came, he found that he had lain in the grave 4 days.
Hii sio hadithi, haya ni mambo halisi.
This is not a story. This is truth things.
Mtu alikufa siku 4, ameoza, ameanza kunuka kaburini.
A person died for 4 days. He's rotten. He started smelling in the grave.
Mstari wa 18.
Verse 18.
Kwa kadri ya tuendelee 19.
Verse 19.
Kuna jambo ambalo Yesu alikuwa analisema
There's something that Jesus was speaking before those verses.
kabla ya mistari hiyo hapo. Alikuwa anakataa, anasema hajafa, amelala.
He was refusing that he is not dead. He's just laid asleep.
Anasema na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
And many Jews came to Martha and Mary to comfort them concerning the brother.
Wamekuja kuwafariji.
They came to comfort them.
Poleni, sisi sote njia yetu ni moja.
Sorry, our way is one, all of us.
Mbele yetu nyuma, nyuma, mbele yetu nyuma, mbele ya na nisaidieni hizo kauli za kipagani huwa nasahau. Mbele yake, siwaelewi. Mbele yetu, mbele yake, nyuma yetu. Aha. Alafu na ile nyingine tutaonana. Hey. Yaani ukitoka hapo hata kukosa na bodaboda usilalamike, ndo baadaye inakaribia. Amen. Yaani hii mambo ya hisia ndo inawaponza watu. Tutaonana baadaye, see you soon. Alafu baadaye anakuja mtumishi, mtumishi, roho ya mauti. See you soon. Wait. Now the soon is about to come. Wait for your soon. Amen. Lazima ujichunge jamani.
You must refrain yourself.
Unajua kuna watu wakifiwa wanajisahau kwamba wanaamini katika Kristo.
That people forget that they believe in Christ.
Ndio maana sisi tuliokoka, uliona hata kwenye ndoa ya Pastor Antidius
That's why we who are born again. You see, even in the marriage of Pastor Antidius, we have no problem with happiness.
hatuna shida na raha. Yaani kwa nini tuamini kwenye shida na raha? Kwa nini tuamini kwenye kupanda na kushuka? Alafu nasema na wao umesikia ni kwa kadri ya uhai waliokuwa na Mungu, sio kifo kiwatenganishe. Nilimwambia mke wangu mimi sikuwahi kuwapa hicho kiapo.
Na sitataka na hata kama mtu yote arajia hapa. Wewe uli hapa, Mungu akurehemu akusaidie. Amen. Ulikuwa hujui.
Amen.
Lakini nikwambie, ukishasema kifo kiwatenganisha, hapo katikati kitokea kutokuelewana, mwenzako akikumbuka kiapo, anagundua kitu pekee kinaweza kuwatenganisha ni kifo.
Let me tell you, if you say death separates, if something happens, if he remembers something.
Unasikia kule mara piga mke wake aua, kwa sababu anajua only death can separate us. Amen.
Amen.
Unasikia sasa hivi mtu huko kwenye ndoa anamfuata mwanamke mwingine, anaambia Mungu ameniambia mke wangu atakufa, kwa hiyo usijali. Kwa hiyo anaanza maombi ya mke afe ili mwingine aingie. Usikubali. Amen.
Amen.
Kufa tukuhamisha, alafu unaolewa tena. Amen. Anasema mstari wa 20.
Verse 20.
Mstari wa 20. Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja alikwenda kumlaki. Tuendelee 21. 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapo ndugu yangu angalikufa.
Martha said to Jesus, you have been here.
Mstari wa 22. Angalia kauli ya Yesu. Mstari wa 23. Mstari wa 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Jesus said unto her, thy brother shall rise again.
Mstari wa 24.
Verse 24.
Martha akamwambia, yeah, of course, najua uko ufufuo katika siku ya mwisho.
There is a resurrection in the last day.
Parapanda italia. Lakini nikwambie, kuna watu wengine wanakufa hapa duniani wanatakiwa kuamshwa. Amen.
Amen.
Sio tutafua siku ya mwisho. Tunawaamsha. Ni aidha kutokea mochwari au kabla ya kuingia kwenye jeneza au wakiwa ndani ya jeneza au wakiwa kaburini. Haleluya.
Amen.
Ndio maana wachawi sasa hivi wamejiongeza. Wameshajua baadhi ya Makristo mtu akisha kufa yanaweka msalaba. Yamemaliza. Kwa hiyo mtu anaumwa, wachawi sasa hivi wanajua kuchukua misukule watu. Pa, anaondoka. Nasema kwa kweli alikuwa mtu mwema, Mungu amemchukua. Amemchukua wapi? Usi huko Kigoma, huko Geita huko. Mtu amekufa toka 2018 anaonekana 2024. Hivi ukimwambia hata mwanasayansi wa Uingereza au Marekani aeleze hiyo chemistry ya mnazika mtu kabisa, mnamuona mtu na anakutwa anaishi mtaa mwingine na nguo zile zile alizozikuwa nazo. Hivi unafikiri wazungu wanaelewa? Hivi kwa injili ya Jesus loves you? You know? Hivi mtu anaweza akaelewa? Aelewi. Hivi watu wa dini, niambie watu wa dini ambao sasa hivi wameamriwa wahubiri dakika 8 kwenye ibada, watu wa dini anaweza kuamsha mtu amechukuliwa msukule? Jamani, nyie ambao mfuatilii, sisi tuna shuhuda za watu ambao walichukuliwa misukule wako hai. Amen. Kuna mpaka mke wa askofu wa kanisa moja hapa Tanzania alichukuliwa msukule, aliamshwa siku ya mazishi. Na huyo mke wa askofu aliyekuwa amemshikilia ni mbibi nyuma ya mlango wa nyumba yake. Vinafanyika Tanzania. Alafu kwa mtu akifa, watu wanasema ni kazi ya Mungu, haina makosa. No, RGG tutachunguza kwanza kifo chako. Postmortem. Amen. Spiritual postmortem. Tutaangalia ni Mungu kweli au ni wazee. Wazee fulani wanataka kuondoa kabla ya siku yako. Alafu nikwambie sasa, kwa wale ambao hujui, kuna shuhuda za watu ambao walikuwa wachawi, walifanya mambo wanajua. Wanakwambia wanamwandaaga mtu. Mtu akikaribia wakitaka kumchukua msukule wanamwandaa. Kwa hiyo mkiwa hospitali mtu akisema hawa wanakuja, hawa wanakuja, wanakuja afu wanaondoka. Anasema alikuwa anaona malaika. Si ndivyo eh? Nimeambiwa alikuwa anaona kabisa malaika wakija wamekuja kukuchukua. Hawaji kwa kusita sita. Amen. Ukiona wanakuja wanaondoka, wanachukua, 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 wameondoka. Sio malaika, wameanza kumwandaa. Ninyi watu wa dini unakuta wanasema alijua kabisa siku yake imefika, alianza kuaga watu, alikuja akamshika we. Hey. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Yoyote atakayejaribu kuchukua msukule ajikute amechukuliwa msukule kanisani.
Amen.
Ameokoka, anamtumikia Bwana. Katika jina la Yesu.
Amen.
Usikiri tofauti na kile unacho.
Amen.
Yesu anasema huyu anafufuka. Martha anamwambia najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu anasema Martha, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi, sio yeye anayeambatana na mimi.
Yes.
Aniaminiaye. Kwa hiyo kama huyu mtu hana imani kwangu ni tofauti, lakini yule ambaye ananiamini hata ajapokufa atakuwa anaishi. Amen.
Amen.
Mstari wa 26 anasemaje? 26. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Watu Bwana, unajua kufa ni mapenzi ya Mungu. Yesu akasema, je, unayasadiki hayo? Issue ni unaamini. Amen.
Amen.
Issue ni unaamini.
Amen.
Una miaka mingapi? Kwa nini una hofu ya kifo? Kwa nini kifo kisikuhofie wewe kwamba kitakupata lini? Amen.
Amen.
Kwa nini wewe unakihofia? Usikiri tofauti na unachokiamini. Unaamini Yesu ni uzima, kiri uzima. Unaamini Yesu ni uhai ndani yako, kiri uhai. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana Yesu.
Amen.
Give thanks to the Lord.
Asante.
Mosha takaparato bobo sotelelewa. Lipra bazanta rabo kotelegira. Mandra bazopra daba sota kapala kadala dabush.
Yes.
Manta kaparato setele. Father, we thank you in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Shukuru Baba.
Tunakutukuza Mungu mwenye nguvu.
Asante Bwana, asante Mfalme, asante kwa ajili ya kwa ajili ya siku ya leo, katika jina la Yesu hai.
Tunakutukuza Jehova. Tunakutukuza Elshadai. Tunakutukuza Adonai. Asante kwa ajili ya ujumbe wa Bwana. Tunaamini na kukiri kama tulivyoamini katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Tumeamini sisi ni wenye afya, ya kwamba umechukua magonjwa yetu yote na kwa kupigwa kwako tumepona. Hakuna maumivu yatakaa ndani yetu, hakuna magonjwa yatakaa ndani yetu katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kila ugonjwa unayeyuka sasa kwenye mwili wako, kwenye damu yako, kwenye nyama yako kwa jina la Yesu. Kila udhaifu unayeyuka sasa katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kila ugonjwa unayeyuka sasa katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kila udhaifu unayeyuka sasa in the mighty name of Jesus Christ. Masakakaparakabala lipaparato sopelia mantakabalaka zakarada baya lepredekosoparada mokota mantala basaka kaparada baya lekabasaka kaparakina baba. Ninakiri uzima wa Yesu ndani yangu, ninakiri uhai wa Mungu ndani yangu, ninao uhai wa Mungu, ninao uzima wa Mungu.
Katika jina la Yesu ninakiri uzima, nakiri afya katika jina la Yesu.
Siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuugua. Kila ugonjwa ulioko ndani yako ninahukumu kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuweka achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wa mwanaume huyo, achia mwili wa mwanamke huyo, achia miili yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lekorabashaka mashakagabalagadago balefragabazotagabada paratarabashapakata leepradasida legato parato legazo barida lika parata sataya mashaka parato kobadia leprada basata kapila leprata rabashaka leprakato roba sata rabakaya mandele basata rabakata bai lika prata rabashaka rababa leprata basata katalakia leprede sato kopara apo. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu uko ndani yako, Roho wa Bwana anakaa ndani yako, unazo nguvu za Mungu, unayo neema ya Mungu, unao upako wa Roho. Likurabashata likarabakataba mantakaparadaba lepradabashata likaparatobozida lepredezatokopata likatorabasata maratokopadia melatobozota leigabashata ratokopalagada lezakaparadadaba mantakaparato ledeba lepradabazata kanabo likaparato sopaladuga mantakaparanderedia zaparato kopalakida lepradabazata kaparato ledeba likarabazata shatakapakatea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, neno la Bwana linakaa ndani yangu, lile neno ambalo ni zaidi ya upanga wao wote ukatao kuwili, lile neno ambalo ni zaidi ya moto uchomao, ni zaidi ya nyundo ivunjao mawe vipande vipande, linakaa ndani yangu, neno la uzima, neno la uhai, neno ambalo ni nuru ya watu inayong'aa gizani na wala giza halikuiweza, linakaa ndani yangu. I am full of the word, I am full of power, I am full of grace, I am full of anointing in the mighty name of Jesus. Masaprakata, I carry the glory, I carry the power, I carry the grace of God. Reposhatakaba, lepetelinaba, mashatakaba. I command my flesh to reject sickness. I command my flesh to refuse death in the mighty name of Jesus. I have the life of God. I have the life of God. I have the life of God. Mashaparakaba.
Nina uzima wa Mungu, nafanikiwa katika mambo yote. Nina uzima wa Mungu, nafanikiwa katika mambo yote. Ninakuwa na kuongezeka, naendelea katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nina uzima wa Mungu, nafanikiwa katika mambo yote. Lako parakakaya usaprakata leprakokota masaprakata marateketa lepratarika masaprakato lekaparato ezaparatoko ekasokopato epratakatapo malikaradapa lesakakapaka marandarabaka masaprakaka leratasaka maratokopato ekaparakato ezakapatako matakaparako lepredesinako laprakakakapo ezoparataka likaparataka masaprakata leparatokopaka leparapakatapa zakarapasatapa ebrandabakata ezapraneketa marandabazaka ezapraliketo ekapapakoparapa ezakaparatakapa masaprakataepai balikabazaka ekarandabazako masapidagazikia. Katika jina la Yesu endelea kuomba, tangaza kwa imani. Hakuna nguvu ya giza yenye uwezo juu yako, hakuna magonjwa yenye nguvu juu yako, maana kwa kupigwa kwake nimepona. Ninao uhai wa Mungu, ninao uzima wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninao afya, nimefunguliwa, mimi ni mtu huru. Hakuna ugonjwa, hakuna pepo, hakuna maradhi yatakayokaa ndani yangu, hakuna roho ya giza itakayokuwa na nguvu juu ya mwili wangu, juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mtoto wangu, katika jina la Yesu. Masakakabarakakaba Lepratakabarakakadabo, leshaparatakapaladabo, lepratakaparakadabo, masaprakatalikadagabo, basapradagazatalagabo, lepretakaparakadaba, lekatakabazatakadabo, barakobobeligadagaba, masaprakatuzapeida, barakobozateleida, belepredekilobosota, isakaparakobojina, likapandarabasaka, lekaparanamakota, leprakantarabazida, lepradashakatabida, lepredusa prakato, lepreketo bosidia, parakosa prakada, malandrabashakakaya, usapreketeleleba, erato kopalatapo, masaprantarabashaka. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Nimeshinda kifo, nimeshinda mauti, nimeshinda kaburi, nimeshinda magonjwa, nimeshinda uchawi, nimeshinda ushirikina na nguvu zote za yule adui. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Nimeshinda mambo yote yanayoonekana na yasiyoonekana. Mabaya hataniona, mabaya hatanipata katika jina la Yesu. I am more than a conqueror in Christ Jesus. Liko baraka lepratusata. Maisha yangu ni maisha ya utukufu, ninaongezeka kutoka nguvu hata nguvu katika jina la Yesu. Kristo ndani yangu na mimi ndani ya Kristo. Liko barato masaka kapa. Nilikuwahi kushindwa, sitashindwa tena. Nilikuwahi kukwama, sitakwama tena. Nilikuwahi kuzuiliwa, sitazuiliwa tena. Nilikuwahi kuchelewa, sitachelewa tena. In the name of Jesus. Masaprakata leeprekidagaya masaprakoto. Tabiri mema, kiri mema, kiri unachoamini, kiri kwa jina la Yesu. Unaamini katika mafanikio kama ilivyoandikwa. Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako katika mambo yote, kama roho yako ifanikiwavyo. Do you believe in prosperity? Do you believe in success? Decree and declare in the name of Jesus, you are succeeding in everything that you are doing in the name of Jesus. Decree and declare you prosper, and this is your time. You will not fail, you will not die, you will never lose. You are not a loser, you are more than a winner in Christ Jesus. Mashakakapa, le predisataya, maratokopade, le epregida, mazaprakata, le isopregida, mazaprakataya. Marando Bozo, my life is beyond the limitations and borders of this world. In the name of Jesus, my life is beyond the system of this world. In the mighty name of Jesus, I prophesy for this ministry. We are growing, we are increasing, we are expanding, we are taking over, we are moving. In the name of Jesus, we are winning souls, we are winning Masaprakata, Leprakatuzata, Lepetuzata, Leebrekita, Maratozato, Malaprakato, Egushakadipa, Lekaparakataya, Oh, Sapatabalarababa, Lepradababagabalaba, Lepradabagabaladaba, Lepradabazapaladaba, Lepredabagabaladaba, Leprakatarabaladaba, Lepredabazakaradaba, Lepredabagoborobo, Lepradabazapalagaba, Mantakaparadagabado, Lepredabisipaladaba, Lepredabakaparadabo, Lepradabazapaladaba, Lepradabakatarabazadabo, Mantakaparadagadaba, Lekaparatokopelebo, Lepredabazipalagadabo, Maratokopelegadagaba, Paratarabasotoladida, Elepredabazakakapaya, Lepratorobosoprakata, Lepratoробosoprekida, Malepredabazota, Lepratomosida, Aratorabakota, Ezapredeveto, Eleprekotuza, Ratuntapalanto, Elikapadogope, Eziprakatope, Malato Soprata, Ebratokopata, Eprataradaba, Ezaprakata, Leprakaratabo, Ezeprekilaba, Leikakabada, Masaprakatopa, Ezaprakatalada, Maleprekidabo, Lepretosatapa. Maisha yako ni maisha yanayoendelea, maisha yako ni maisha yanayofanikiwa. Unapiga hatua kila siku, unapiga hatua wakati wote, kwa jina la Yesu Nazareti hai. Hautakwama wala hautakwamishwa na kitu chochote, kwa jina la Yesu Nazareti hai. Ratokopalaka, unayo kasi ya kiungu, rito bazaka, by divine speed we are moving, we are growing, we are expanding, we are taking over in the name of Jesus Christ. Masakaka paraka, leka parato kopaka, lepradabazaka, mantakabodozia, lepreketozoida, leparabozota, ratokopidia. Nyosha mkono wako juu ya Mungu. Sema: Roho Mtakatifu, asante kwa hekima hii.
Roho Mtakatifu, asante kwa hekima hii.
Ninaamini na kukiri kile nilichoamini katika neno lako wakati wote.
Ninaamini na kukiri kile nilichoamini katika neno lako wakati wote.
Ninasema kile ambacho Mungu umesema kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Ninasema kile ambacho umesema kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Chukua.